Kamanda Hussein Al-Makame, ni mkuu wa operation KMKM. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa KMKM leo kwa ajili ya kuwakabidhi wenye mali ambao walitokewa na maafa ya siku ya tarehe 5, alfajiri ya tarehe 5, ambapo tulipokea taarifa kwamba kuna chombo kimezama maeneo ya Mangapwani kikiwa kina watu wasiopungua 8 pamoja na mzigo ambao una madumu ya mafuta ya kula. Kama kawaida yetu KMKM, baada ya kupokea taarifa hiyo, tulitoa chombo kwa ajili ya kwenda kufanya uokozi kwanza, na kufika pale tukasaidiana na wananchi na tukafanikiwa kuokoa jumla ya watu 7 katika 8, mmoja hatukuweza kumuona. Baada ya kumuokoa wananchi hao, kilichokuendelea pale ni kwamba kuna madumu ya mafuta ya kula ambayo yalikuwa yamezagaa kutokana na maji na mawimbi yanavyotembea huku na huku. Madumu yale yalikuwa yamezagaa sana. Sasa ikajitokeza kwamba kuna baadhi ya wananchi wanao wakasogea na vyombo vyao kwa ajili ya kuyachukua, ambao hawana nia nzuri, kwa sababu kuna wengine walikuwa wana nia kusaidia kuyachukua na kumpa mwenyewe, lakini wengine walikuwa wanayachukua na kutaka kukimbia nayo. Tulichokifanya KMKM ni kuweza kudhibiti ile zoezi na kuweza kuwapa msaada wenye mali ile ili mali yao isipotee. Na tulichokifanya ni kwamba tuliyakusanya baadhi ya madumu yale ambayo tulikuwa tuna uwezo wa kuyachukua, lakini vile vile hapo hapo tukaanza sasa doria kupita madiko moja baada ya moja ya maeneo ya karibu. Kwa kila eneo ambayo tumeyakuta madumu wananchi wanapandisha juu, tulikuwa tunayazuia na tunashusha, na baadaye tukakusanya hapa makao makuu. Sasa leo baada ya kuja mwenyewe mhusika tajiri wa haya madumu ya mafuta na mkuu wa KMKM kujiridhisha kupitia vielelezo alivyokuja nayo kuanzia Tanzaya, risiti za mzigo pamoja na zile karatasi zote ambazo zinaonyesha kuingia kwa mzigo huu na kuonesha kwamba ni huyu ni mmiliki halali, KMKM imeamua kumkabidhi mwenyewe mzigo wake madumu ambayo yapatayo 1400 ya mafuta ya kula ili aweze kwenda kuendelea na biashara nyingine kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Kwa hiyo
Naitwa Kamanda Ismaili Andrew Kaya, ni mwanasheria wa KMKM. Moja ya kazi yetu KMKM ni kuzuia magendo pamoja na uokozi. Katika swala hili liko mbele yenu hapa, tulipata taarifa ya chombo kilichozama baharini kilikuwa na mzigo, na kama kawaida yetu tulitoa vyombo vyetu na waokozi wetu kwa ajili ya kwenda kuokoa waliozama pamoja na mizigo. Tumefanikiwa kuwaokoa watu na mizigo yao tukaiokoa, na baadhi imeletwa kambini ambayo ndio inaonekana hapa, na baadaye amejitokeza mmiliki wa hii mizigo akidai kuwa mzigo ni wa kwake na apatiwe. Lakini kwanza tulisita kumpa hii mizigo, tukataka kuwa atuthibitishie uhalali, awe na nyaraka halali za kumiliki hii mizigo. Pia tukataka pia atuletee kibali cha kusafirisha, maana tunajua chombo kinapoondoka bandarini na mzigo lazima kiondoke na transaa inayothibitisha kimeondokea bandari halali kupeleka mzigo. Kwa hiyo tulimtaka afanye hivyo na ameondoka, na leo amekuja akiwa na nyaraka zake halali ambazo zimetuthibitishia kuwa huu mzigo ni mali yake. Na kwa maana hiyo, kwa ridhaa ya mkuu wa KMKM, kwa amri ya mkuu wa KMKM, tumeamua kumkabidhi mzigo wake. Pia tunatoa wito kwa wananchi au wafanyabiashara ambao wanasafirisha mizigo kama huyu, wasafirishe kihalali, wawe na nyaraka zao na waondoke bandarini kihalali. Nikimaanisha hivi, chombo kinapoondoka bandarini kiondoke bandari halali, sio bandari bovu, ili kipate transaa, ambapo endapo wakipata tatizo la aina yoyote tutapata udhibiti kuwa waliondoka wangapi na mzigo wa kiasi gani kwa ajili ya uokozi. Wanapofanya biashara ya magendo wanatupa tabu watu kuwakamata, hatua kali za kisheria zinachukuliwa. Kwa hiyo tafadhali nini, nashauri kuwa tufuate sheria ili uweze kuturahisishia katika utendaji wetu wa kazi. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mohamed Masud, ni mdhamini wa kampuni ya Fast Delivery chini ya uongozi wa bosi wetu Ghalib Ali Mabruk. Tunapenda kushukuru na kutoa shukrani zetu za dhati kwa msaada mkubwa tuliopata kuanzia alfajiri ya kuamkia tarehe 5, ni tokea asubuhi mpaka kiza kilipoingia. Na tunashukuru pia palikuwa na msaada wa KMKM mkubwa ambao ulilinda mali zetu hapo zilipopatikana na kuzihifadhi katika kambi zao. Na siku ya leo mnamo tarehe 9 ni siku ambayo tumefikia mwisho wa tamati ambao wamejiridhisha kwa kuwapa dokumenti zetu, na kupata dokumenti hizo wamejiridhisha, na uongozi umetoa Baraka, na pia kwa kutushukuru na sie kuwa na uvumilivu mpaka kupitisha uongezi wao, na wametupatia mzigo wetu. Salamu hizi ziwafikie wote tulio raia na walio wanajeshi ambao wanalinda raia wote, kwa sehemu yoyote unapopata dharura, basi ukitoa taarifa mapema msaada unakuwepo, na hakuna malipo hata shilingi moja au senti yoyote, isipokuwa wanakushughulikia na kukusaidia mpaka mwisho wa tatizo lako. Tusiambiane uongo wala tusisukumie lawama. Msaada upo, sisi tumeona, tunashukuru kuanzia sekta ya rais mpaka hao walio chini yake ambao wanatutizama sisi. Kwa kweli ni jambo la furaha, pia tumeridhika na tunawashukuru sana sana. Pia kama nimeghafilika, jambo la kwanza natakiwa kushukuriwa Allah, lakini pia kama badala ya hapo ndio tunapaswa kujishukuria sisi pamoja na wenzetu. Kwa hivyo nashukuru, na salamu hizi zote zinakuja kutoka ofisini, akianzia bosi wetu Ghalib Ali Mabruk pamoja na wafanyakazi wote. Tunawashukuru sana jeshi la KMKM kwa msaada wenu. Asanteni sana.